Hello, how are you? I'm good, I'm fine. Karibu sana mtazamaji wa Kaskazinimix. Ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2018, ni siku mpya kabisa. I hope you're good. Yaani matumaini yangu kwa sababu sijui. Karibu sana tena sana kwenye Kaskazinimix, ikiwa ni another day kama nilivyokuambia mengi yanatokea, lakini kabla siku haijaisha kuna kitu ambacho nataka nikukumbushe, usisahau kulike, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Sasa ikiwa kama ni siku mpya, basi mengi yanatokea, tuachane na yale ya nyuma, lakini kabla ya kuachana nao, naomba nikukumbushe hivi karibuni kwenye vyombo vya habari, lakini tuliona pia msanii Richard Mavoko alienda BASATA kujisajili kama msanii binafsi, na watu wakasema mengi kwamba oh, sasa hivi akianza kutoa ngoma inaweza ikampa tabu kidogo. Kuna mawili, either drop ama apande. So the waiting is over, like the waiting is over kabisa. Leo ndo tunataka tujue sasa kama Rich Mavoko atapanda au atashuka. Japokuwa tunamfahamu kwa nyimbo nyingi ambazo amezifanya na amefanya vizuri of course, kama Ibaki Story, Kokoro, Sheri, nini, Marry Me, Follow Me, zipo nyingi sana ambazo amefanya vizuri na tukamfahamu kama Richard Mavoko. Tanzania nzima tunafahamu kazi yake. So baada ya Rich Mavoko kusajiliwa BASATA kama msanii anayejitegemea, yani hayuko chini ya record label yoyote ile, kwa mara ya kwanza ameachia tena wimbo ambao ameufanya yeye kama yeye, yani hajategemea record label yoyote. Wimbo unaitwa Ngegere na amefanya chini ya producer Abidadi, na watu tayari wameyasema ya kwao, lakini mimi nimekaa nikausikiliza huo wimbo kwa makini. Kuna sehemu, kuna vionjo fulani hivi vya wimbo wa Juma Nature unaitwa Everybody Stand Up. Kuna sehemu kama unakumbuka vizuri wanaimba acha kucheza kwa mapepe pepe hata watu watakushangaa. Yeah, umo kwenye wimbo wa Rich Mavoko pia kuna kionjo cha namna hiyo. So design fulani hivi kama amenogesha hivi. So mimi nisiwe msemaji, lakini wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda tu kuandika Ngegere Rich Mavoko ukausikiliza kwa makini, alafu ukatoa komenti zako. Lakini juu ya hilo kuna watu ambao tayari kama nilivyokuambia wameshatoa komenti zao, wapo waliokubali, wapo waliokataa, kila mtu anasema la kwake. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Rich Mavoko kuna watu ambao naomba nisome comments chache ambazo watu tayari wameshaongea ya kwao, ila waja tuna mambo. Haya, kuna huyu hapa anaitwa Fatima Hamora. Okay. Fatima Hamora anasema umeweza, hongera Mavoko. Lakini kuna mwingine anaitwa Nifa Yaize anasema Mungu turudishie Mavoko wetu, sio huyu kabisa. That's according to him. Huyu hapa mwingine anaitwa Humphrey_TZ anasema Messi wa Bongo Flava, imba baba imba. Anamuimpress. Umeona eh? Huyu hapa anaitwa Huncho Puff, Huncho_Puff anasema ila sijaikubali kabisa. So huyu yeye hajakubali. Huyu mwingine anaitwa Cheris Rose anasema asante baba, umetufichia aibu yetu, eti peke yako hauwezi, watangoja sana. That's according to that person. Yeye anasema ni sawa, amewatolea aibu ambao watu walikuwa wanasema oh, sijui hawezi kufika popote. Mwingine anaitwa Hanston 49 anasema ngoma mbaya, yani kaamua kumchana, yani wewe uumie usiumie, ngoma mbaya. That's according to him. Huyu mwingine anaitwa Timfisi Official anasema Mavoko karudi, yeye kasema hivyo tu. Mwingine anasema okay. Mwingine anasema kaza koo hilo mzee baba, kama kwenye rudi acha ibaki story, marry me, achia koo yako, unaimba kitu gani? Wafeli wapi bwana Mavoko? So huyu yeye hajapenda style ya uimbaji wa Rich Mavoko kwenye wimbo wake mpya. I don't know. Mimi siwezi nikasema ni mbaya ama ni mzuri. Mimi ya kwangu najua mwenyewe, yani ya kwangu mimi nabaki nayo moyoni. So kilichobaki ni kwenu waja, mnaonaje wimbo wa Rich Mavoko? Haya bwana, mimi sina la ziada. Jina langu ni Eve Christopher. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix.